Huyu.
Jaribio la Rais William Ruto la kuchaguliwa tena mwaka 2027 linaendelea kuonekana kama mchezo wa kisiasa wa sataranji, kila hatua inayoweza kumtenga mshirika au kumpa nguvu mpinzani. Wakati eneo la magharibi mwa Kenya likitaka nafasi kubwa katika serikali yake na viongozi wa Mlima Kenya wakionya dhidi ya kupuuziliwa mbali, Rais Ruto anawagawanya na anawaganga na kichwa ya ama kwa jinsi ya kupanua muungano wake bila kubomoa msingi ambao uliomfikisha katika Ikulu. Mwanahabari Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Rais William Ruto anatembea kwenye kamba nyembamba huku uaminifu wa kisiasa ukibadilika na matarajio ya kikanda yakiongezeka, hali inayotishia kusababisha ugumu katika kuchaguliwa tena. Swali kuu ni je, anawezaje kupanua muungano wake bila kuvuruga usawa wa kisiasa uliomsaidia kushinda mwaka 2022?
If we have to go for a lower position, it must not be lower than number 2.
We have also supported him. This is ODM, this is a party.
So if he does that,
So when Oburu says it is bargaining power.
Muli mwoyo, muli balamu.
Eneo la magharibi lililokuwa ngome ya Raila Odinga sasa ndiyo uwanja mpya wa kisiasa wa Ruto, akizuru eneo hilo mara kwa mara akiwa na kikapu cha ahadi za maendeleo. Lakini swali ni faida kiasi gani anaweza kupata kutoka eneo hilo na kwa gharama ipi? Huko Mlima Kenya Mashariki, wenyeji wameonya kuwa Ruto akimpiga teke naibu rais Kithure Kindiki kwenye kinyang'anyiro cha tiketi ya mwaka 2027 anaweza kupoteza kura za Mlima Kenya Mashariki, ngome muhimu iliyompigia kura kwa wingi mwaka 2022.
Wanajaribu kusema oh, tunataka hii, hiyo kiti ni yetu, kiti ni yenu namna gani? Hatuwezi banduka. Tunataka kuambia kiti ya deputy president no.
Na kama haitafanyika tutajipanga. Tutajipanga.
Na usaliti wowote unaweza kugawa kura zake. Mwaka 2022 Mlima Kenya ulitoa takriban asilimia 45 ya kura za Ruto, huku Magharibi ikichangia asilimia 15 pekee. Iwapo atazidi kuelemea upande wa Magharibi, atalazimika kuhakikisha kuwa faida anayopata ni kubwa kuliko hatari ya kuwakera wapiga kura wa Mlima.
It's to bank on the Western Kenya votes to guarantee or secure his second term, then he must look at the opportunity cost. The probability does exist that in fact the ODM presidential candidate may be Dr. William Samoei Ruto.
Kaunti tajiri kwa kura za magharibi ni Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga na Trans Nzoia. Zina zaidi ya kura milioni 2.5 sawa na zile za Meru, Embu na Tharaka Nithi. Changamoto kwa Ruto si tu kuchagua washirika bali ni kusimamia matarajio. Mlima Kenya unataka kutambuliwa kwa uaminifu wake, huku Magharibi ikitaka nafasi ya juu serikalini. Kwa sasa rais lazima awe makini, kwani kila ziara inaweza kubadilisha hesabu za kura na hatimaye kuamua kama ataendelea kukaa Ikulu au ataishia kutazama kutoka pembeni. Grace.